Wanawake, hebu tuache kukufuru jamani, tena tuache kukufuru kabisa. Utamsikia mwanamke anasema mimi siwezi kuolewa na mwanamume ambaye hana pesa, siwezi kuolewa na mwanamume ambaye hajajenga, siwezi kuolewa na mwanamume maskini, siwezi kuolewa na mwanamume hana gari, siwezi kuolewa na mwanamume hana hiki hana kile. Shoga yangu, wewe unavyo vote hivyo? Wewe unavyo au kwenu kwa ulikotoka viko? Hebu jamani, kidogo wanawake tujiongeze. Unaweza ukapata mwanamume mwenye vote hivyo unavyovitaka wewe, lakini akakosa kuwa na imani na wewe. Ukatamani furaha ndani ya nyumba yako, shoga yangu, usiipate. Kwa hivyo unapoomba usiombe utajiri tu, omba mume mwenye kheri na wewe. Pesa sio kila kitu. Wangapi wana pesa jamani na hawana furaha? Wangapi? Mutatafuta tu wawili jamani. Na wacha nikwambie kitu dadangu, hakuna pesa yenye raha kama pesa ya kujitafutia wewe binafsi. Tafuta mwenyewe pesa. Ile ya mwanamume hata ikija ni bonus tu, anaongezea kwa juu. Lakini oh, mimi nilio na mwanamume maskini, mimi nilio na mwanamume hana hiki hana kile. Hivyo vyote unavyovitamani vitoke kwa mwanamume, vitengeneze mwenyewe, vitafute mwenyewe. Alafu huyo mwanamume akija atakuja na vyake. Sasa mtaviweka pamoja, mtavijumuisha. Lakini usubiri vya kupewa. Vya kupewa jamani, vaja na masimango, matusi, dharau. Sijui unanielewa? Kwa hivyo msisahau mnakotoka. Ni sawa, inakubalika kwamba kuna mtu anataka kuishi maisha aliyoishi kwao, hususan kama umetoka katika familia ambayo hawajiwezi, unataka kuimprove lifestyle yako, lakini sio kwa kukufuru kiasi hiko. Wewe unataka mwanamume wa kupanda ndege, wewe mwenyewe hiyo ndege hujawahi kuipanda, unampata wapi mwanamume wa kupanda ndege? Yani.